Shalom, unaendeleaje? Ninatumaini umzima. Leo nina jambo zuri.
Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Ninakuomba tuwe pamoja. Kuna mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Na ukiomba Mungu ni lazima Mungu atakutendea, atakusaidia, atakuonekania. Lakini utaomba vipi na wakati unapita kwenye shida? Au unawezaje kumwita Mungu na wakati huo unakutana majaribu? Au unawezaje kumuona Mungu anaweza na wakati huo umeshindwa? Lakini mimi nakwambia muamini Mungu, omba, funga, omba, Mungu atakusikia. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Mambo yote Mungu anayaweza isipokuwa dhambi tu. Mungu anaweza kuponya, anaweza kuokoa, anaweza kusamehe, anaweza kukugeuza ukawa mtu mwingine tena. Lakini haitakiwi ukate tamaa wala uvunjike moyo, uonekane kama huwezi. Mwangalie Mungu, angalia Kristo alikufa kwa ajili yetu. Aliteseka pale msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Aligongewa misumari ili mimi na wewe tuwe huru. Akatemewa mate ili sisi tupone. Ukimuita Mungu kwa nia na kweli, Mungu atakuitikia, atakuponya, atakuonekania, hatakuacha. Haijalishi ni jambo gani linakusumbua kwa muda mrefu, lakini funga, omba na mwite Mungu. Mungu hawezi kukuacha. Mungu ni mkweli, neno lake ni amina na kweli. Kwa hiyo ndugu yangu, popote unaposikia na unapotazama, muamini Mungu. Unapoomba mwangalie yeye. Angalia alitemewa mate kwa ajili yako. Angalia misumari iligongwa kwa ajili yako. Amini Mungu yupo, atakusaidia, wala hawezi kukuacha upitie hayo kwa kipindi chote hicho. Kila kitu kina mwanzo na kina mwisho. Inawezekana upo dakika za mwishoni na wewe unakata tamaa, unarudi nyuma. Nikuambie tu usivunjike moyo, mwangalie Mungu. Mungu hawezi kukuacha, hatakusahau. Anayaona mateso yako na yeye mwenyewe atashuka kuokoe. Lakini hautakiwi kuwa mnyonge ukajiona umekuwa kama panzi, ukajiona umekuwa mdogo sana, kwamba umeshindwa, hautafanikiwa tena, kwamba hautainuliwa tena, hautatendewa muujiza wako na Bwana Yesu. Unatakiwa uweke imani mbele.